Yes, kufuatia stori nyingi zinazoendelea kuhusiana na jeshi la polisi nchini Tanzania, kwa watu wengi kudai na watu wengi kulalamika kwamba jeshi la polisi linatumia sana nguvu katika kuendesha shughuli zake kiasi cha kwamba kinafanya yale ambayo yapo nje ya sheria. Sasa katika mkutano ambao umeendeshwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wameeleza masaibu mazima au masaibu waliyopata walipokamatwa na polisi jijini Mbeya kusini mwa Tanzania. Na hili limeongeleka kufuatia hayo malalamiko yanayoendelea nchini Tanzania kuhusiana na polisi. Viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wameeleza masaibu yaliyowapata walipokamatwa na polisi jijini Mbeya kusini mwa Tanzania. Wameeleza hayo leo wakati wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Viongozi hao walikumbwa na misukosuko hiyo baada ya kukamatwa na polisi wakiwa katika ofisi za kanda ya Nyasa jijini Mbeya walikokwenda kwenye maadhimisho siku ya vijana duniani. Hata hivyo, maadhimisho hayo hayakufanyika baada ya kuzuiliwa na polisi na zaidi ya viongozi na wanachama wa Chadema 520 pamoja na waandishi wa habari kushikiliwa. Miongoni mwa waliokamatwa ni mwenyekiti Freeman Mbowe, Tundu Lissu, John Mnyika na Joseph Mbilinyi. Akizungumza na waandishi wa habari, makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu anasema polisi waliwapiga viongozi hawa akiwemo katibu mkuu wa Chadema John Mnyika na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu. Lissu anasema viongozi hao walikamatwa, kupigwa na kuwanyima haki za msingi, hasa haki ya kuwasiliana na mawakili wao pamoja na familia. Jopo la mawakili wanatarajiwa kukaa kuanzia kesho ili kujadili hoja za msingi za kufungua mashtaka hayo. Tutaenda kuwashtaki viongozi hao kama wao miongoni mwa sababu za kuwashtaki na kutukamata kinyume na sheria, kutupiga na kuzuia kufanya kongamano letu ambalo lilikuwa ni la kuadhimisha siku ya vijana kimataifa, alisema Tundu Lissu. Kwa upande wake mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ametaka serikali pamoja na jeshi la polisi kuheshimu demokrasia hasa katika kipindi ambacho Tanzania inaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Oktoba na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Na nukuu, sisi kama chama tunachukua jambo hili kwa uzito mkubwa sana na tunaamini jambo hili ni mkakati wa makusudi uliotengenezwa na serikali, vyombo vyake vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi, alisema mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Mbowe amesema kuwa chama chake hakijawahi kuwa cha kigaidi. Amesema tuhuma za msajili msaidizi wa vyama vya siasa hazina msingi. Tunalaani vitendo vilivyofanywa na jeshi la polisi. Tunataka serikali ijue hatutaruhusu matendo haya yaendelee tukielekea uchaguzi wa Chadema. Tunajiandaa kuchukua nchi kupitia maboksi ya kupiga kura. Hayo yakiendelea, ubalozi wa Marekani umelaani tukio la polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kuwakamata viongozi wa Chadema. Tunaunga mkono wito wa mashirika ya kiraia ya Tanzania na tunahimiza serikali ya Tanzania kuheshimu katiba yake na kuhakikisha mazingira salama ya wazi ya kisiasa ambapo sauti zote zinakuwa huru kusikika, ilisema tamko lake. Na hiyo ndio story ambayo tumepita nayo hapo inahusiana na Chadema, wakielezea lile ambalo limewakuta pale Mbeya katika siku ya vijana baada ya kukamatwa, lakini pia miongoni mwa watu walipigwa na jeshi la polisi. Yes, jina langu ni Kashmir Chapo, lakini pia wewe una mtazamo gani kuhusiana na jeshi la polisi kwa sasa nchini Tanzania tukielekea kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa mwezi Oktoba? Wewe una lipi la kusema kwa hiki ambacho kinaendelea? Endelea kufuatilia peji zetu na channel yetu ya Bongo5 TV pale mjini YouTube ili